Naam,
Naam, karibu Sheikh.
marhaba marhaba, naonekana vizuri.
Naam, naam, hapo ni sawa.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala almabuthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumlani shetani alifukuzwa katika rehma za Allah, na kuanzia jina la Allah tabaraka wa taala, mola wa viumbe vyote, kila sifa kamilifu ni zake yeye mwenyewe tabaraka wa taala, na rehma na amani zimwendee kiongozi wetu mpenzi wetu Nabii Muhammadin na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na wote wanaojitahidi kumwingiza kwa mwendo mwema mpaka siku ya Kiyama. Samahani kidogo, ufundi wa hivi vyombo vina wakati mwingine vinachafuliwa chafuliwa, lakini alhamdulillah, maadamu munanisikia itakuwa ni kheri na ni ndio riski atakuwa amegawa Allah tabaraka wa taala, japo tumepoteza dakika ya 17. Naam, jana tumesoma hadithi mpaka kwenye hadithi ya 555, tunakwenda na sita. Naam, 56. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu.
Hadithi yetu leo 558, Sheikh, barakallahu fik.
Naam, naam, 58. Kisha anza faudha ya kompyuta inaleta kidogo wasiwasi. Audhu billahi minash shaitani rajim. Naam. Wa an Aisha radhiyallahu anha annahum dhabahu shatan faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma baqiya minha qalat ma baqiya minha illa katifuha qal baqiya kulluha ghayru katifaha ghayru katifiha afwan. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun sahih. Hii hadithi inazungumza mengi katika maneno machache tu. Anasema Bi Aisha, Allah muiradhi mama yetu, afwan, alhamdulillah, anasema annahum dhabahu shatan faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma baqiya Minha, aliacha imechinjwa mbuzi nyumbani kwake, kisha kukaja watu na shida wanaomba. Walipokuja kuombaomba, akawa anawapa Bi Aisha, anawapa anawapa, mbuzi yote ikamalizika, ukabakia bega tu, upande huu wa bega ndicho kipande kilichobaki kwenye mbuzi yote. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Bi Aisha, kumebaki nini kwenye mbuzi? Qalat, akamjibu, ma baqiya minha illa katifuha, hakuna kilichobaki kwenye mbuzi ila tu upande wa bega. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu akamwambia, baqiya kulluha, madam kipande kikubwa kilitolewa sadaka, basi kile kilichotolewa sadaka ndicho kilichobaki, na hiki kipande tumebaki nacho chakula hicho ni chetu sisi, hatuna thawabu katika hicho. Kwa hiyo Imamu At-Tirmidhi ndiye alisahisha hadithi akasema hadithun sahihun. Hadithi ya 559. Wa an Asma binti Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhuma qalat qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tuki fayuki Allahu alayki. Muttafaqun alayhi. Kabla ya hapo kwanza, wa fi riwaya, naam, wa fi riwaya anfiqi au anfihi, anfahi au adhi wala tuhsi fayuhsi Allahu alayki wala tu'i fayu'i Allahu alayki. Kalima انفحي بالحاء المهملة هو بمعنى أنفقي وكذلك أنضحي. Bibi Asma binti Abi Bakr, Allah mwiradhi yeye na baba yake, alisema qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shemeji yake Rasulullah rehma na amani zimwendee, alimwambia, ewe Asma, unapokuwa na vitu nyumbani kwako usibani bani ukavichunga chunga. La tuki, usivichungi chungi vitu nyumbani kwako ukakosa kuvitoa sadaka, kwa sababu kifanya hivyo fayuki Allahu alaika, na Allah atakuziwilia. Ukizuia kuwapa maskini na wanaohitaji, basi Allah atakuziwilia pia. Na upokezi mwingine unasema anfiqi, toa, akaleta maneno kama matatu, wamfahi wa andihi. Haya yote matatu yote ni katika maana moja kama huku chini walivyotufasiria, yani toa, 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 wala tuhsi, wala usiseme nina 20 wacha nimpe 2. Ukifanya hivyo na Allah atakuhesabilia, fayuhsi Allahu alayka, na Allah atakuhesabilia. Ukitoa vingi Allah atakupa vingi, atakurudisha vingi, na ukitoa kidogo Allah atakupa kidogo. Hiyo ndiyo nasiha ya Mtume Muhammad sallama kwa shemeji yake Asma binti Abi Bakr. Kwa hiyo wala tu'i fayu'i Allahu alayki ndio ile ile maana ya kwamba usizuii ukawa bakhili alafu ukafanyiwa bakhili na Allah tabaraka wa taala. Hadithi ya 560, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul mathalu al-bakhili wal-munfiqi kamathali rajulaini alayhima jubbatani min hadidin min thadihima ila taraqihima fa amma al-munfiqu fala yunfiq illa sabaghat au wafarat ala jildihi hatta tukhfiya bananahu wa ta'fuwa atharahu wa amma al-bakhilu fala yuridu an yunfiqa shay'an illa laziqat kullu halqatin makanaha fahuwa yuwassi'uha fala tattasi'u. Muttafaqun alayhi. Aljubba ad-dir'u, wa ma'nahu anna al-munfiqa kullama anfaqa sabaghat wa talat hatta tajurra wara'ahu, hatta tujarra wara'ahu wa tukhfiya rijlaihi wa athara mashihi wa khutuwatihi. Hadithi hii inatoa mfano. Abu Hurairah radhiallahu anhu atupokelea kwamba alimsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema mfano wa bakhili na mfano wa yule mpenda kutoa mkarimu ni kama mfano wa watu wawili, rajulani kamathali rajulaini, mtu mmoja, wote wamevaa jubba, kila mmoja amevaa jubba. Jubba ni kama zile kanzu mnaona zinamfunika mtu kote yani, na kuna zingine jubba zinafunika upande hapa katikati zimepasuliwa, mashehe wakubwa wakubwa kwa wanazitumia kuzivaa, zinawapendeza yani. Lakini hapa katika tafsiri hii maana ya jubba hapa ni vazi la chuma, huwa wakati mwingine linavaliwa kwenye vita. Mnaona wakati mwingine polisi au wanahabari wakiingia uwanja wa vita wanavaa kitu kinazuia risasi zisimpige mbele na nyuma. Anatoa mfano kama vile mtu kavaa kanzu ya chuma, min hadidin min thadihima, kuanzia hapa kwenye kifua, kama kwa upande wa wanamume na wanawake ni kama kwenye upande wa maziwa, ila taraqihima, kanzu hiyo imebana kuanzia kwenye upande huu wa maziwa mpaka kwenye mifupa hii ya kwenye mabega, inagusana mabega na kifua. Anasema zile kanzu zimewabana. Sasa kaanzia kwa yule mwenye kupenda kutoa. Fa amma almunfiqu fala yunfiqu illa sabaghat au wafarat ala jildihi hatta tukhfiya bananahu. Yule mtoaji kila akitoa kanzu ile inapanuka kidogo, ilikuwa inambana kwanza, sasa inaanza kumwachilia, inashuka mpaka kwenye vidole vya mikono na miguu. Kila akitoa sabaghat, inanyoka mpaka inafunika vidole, tukhfia banan, hivi vidole vya mikono vinafunikwa kama vile mtu amevaa shati linafunika au kanzu inafunika mpaka mikono na vidole vyake. Watafura afwan, watafua atharahu, na inaendelea inashuka huku chini kwenye miguu mpaka inamfunika vidole vya miguu havionekani. Na akitembea, kama vile mnajua nchi za kwetu wakati mwingine hakuna lami, hakuna simenti, kunakuwa kuna alama za mtu amekanyaga. Zile alama za miguu yake nazo zinafutwa na kanzu yake ile ya chuma, kwa sababu amezidi kutoa kwa wingi mpaka amekuwa na urahisi wa kila aina katika maisha yake, ikiwa ni mwilini kwake, ikiwa ni katika vitabu vya mema anayoyatenda, basi anakuwa anapata thawabu kwa wingi. Wa amma albakhilu, na ama yule mgumu, yule mkavu asiyetaka kutoa, fala yuridu an yunfiqa shay'a illa laziqat kullu halqatin makanaha, amebanwa kuanzia huku shingoni kwenye mifupa hii ya kifuani, huku kwenye mabega na mpaka kwenye upande wa kifua. Kila akitaka akibana, hataki kutoa, basi yeye anabanwa, kanzu ile inaendelea kumbana mpaka ikifikie popote pale, ikiwa imenyoka mpaka kwenye mkono inambana, hawezi kupanua. Fahuwa yuwasiuha fala tattasiu, amebanwa, akitaka kushika kanzu yake anataka kubandua haibanduki, au akitaka kupanua haipanuki. Hii kwa maana ya ubakhili mwingi, mpaka maisha yanamuea dhiki, matatizo, hana raha hata kidogo. Kama yule anayetoa mambo yote kwake rahisi, mambo mepesi, hata chakula kinakuwa rahisi, hata kinywaji kinakuwa rahisi, afya, mwili unakuwa mwepesi. Hii ndiyo mithali au ndio mfano Mtume wetu Muhammad sallallahu anatutolea kwamba unapokuwa una moyo mzuri na unajiandaa kutoa kila ukipata, basi jua kwamba utaishi maisha mazuri, sio maisha ya tabu. Hata ukiwa umeishiwa, jua kwamba Allah atakupa. Samekwisha tuambia huko katika hadithi iliyopita, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, Allah anatuambia jalla jalalu, anfiq yunfaq alaik, wewe toa utapewa. Sio kwamba ukitoa ndio umepungukiwa. Hapana, ukitoa moja ni mara 10, ukitoa 100 mara 1000, hivyo hivyo. Wallahu yudhaifu liman yasha, na Allah tabaraka wa taala humzidishia anayetaka kuzidishiwa na yule ambaye atakuwa ametoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hadithi ya kufuata 561, wa anhu qala, vile vile wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man tasaddaqa bi'adli tamratin min kasbi tayyibin wala yaqbalu Allahu illa at-tayyiba fa inna Allaha yaqbaluha biyaminihi thumma yurabbiha lisahibiha kama yurabba au kama yurabbi ahadukum faluwahu hatta takuna mithla aljabal. Muttafaqun alayhi. Hadithi nyingine Abu Huraira radhiallahu anhu inayofuatia, qala, anasema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, Man tasaddaqa biadli tamratin, atakayetoa hata sawa na tende sadaka kwa nia njema kabisa, min kasbin tayyibin, anachokitoa alikivuna, alikipata kihalali, sio pesa za drug, za pombe, za zina, za nini, za uharamu, za dhulma. Kwa sababu hapa katikati kuna jumla itiradhia inaitwa hivyo, wala yakbalu Allahu illa tayyiba, na Allah hakubali ila kilichokuwa kizuri. Wala yakbalu Allahu illa tayyiba, Allah ni mwema, hapokei ila vilivyokuwa vyema. Bas Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anatuambia fa inna Allaha yaqbaluha biyaminihi, Allah anapokea sadaka ya mtu huyo kwa furaha na radhi kwa upande wake na mkono wake wa kulia. Kisha Allah thumma yurabbiha, kisha Allah anaichunga ile sadaka yake kwa ajili inamsubiri mwenye nayo aliyoitoa angali hapa ardhini. Anaichunga kama mfano, kama yurabbi ahadukum faluwahu, kama vile mmoja wenu anakuwa na falua, ni kitoto cha farasi. Mtu amepewa zawadi mfano, au amenunua kitoto cha farasi, anakilea mwenyewe, anakwenda anakilea hivyo, muda unapita mpaka kile kifarasi kidogo kinakuwa kikubwa, kinakuwa. Na ndio anasema Mtume sallama, anatoa mfano huo kama anazilea zile sadaka, Allah anazichunga, Allah anaziziongeza, anazizidisha. Kama vile vile mtu unakuwa una vitu unapenda viongezeke, unavichunga vizuri, hata takuna mithla aljabali, mpaka ile kile kitoto cha farasi kinakuwa kama mlima. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imesahihishwa pia na wazee wetu wawili Al-Bukhari na Muslimun. Wa anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala bainama rajulun yamshi bifalatin min al-ardi fasami'a sawtan fi sahabatin asqi hadiqata fulan fatanaha dhalika as-sahabu faafragha ma'uhu fi harratin faafragha ma'ahu fi harratin فإذا شرجة من تلك الشراج قد استوعبت ذلك الماء كله فتتبع الماء فإذا رجل قائم في حديقته يحول الماء بمسحاته فقال له يا عبد الله ما اسمك؟ قال فلان للاسم الذي سمع في السحابة. فقال له يا عبد الله لم تسألني عن اسمي؟ فقال إني سمعت صوتا في السحاب الذي هذا ماؤه يقول أسقي حديقة فلان لاسمك فما تصنع فيها؟ فقال أما إذا قلت هذا فإني أنظر إلى ما يخرج منها فأتصدق بثلثه.
Wa akulu ana wa iyali thulutha wa aruddu fiha thuluthahu, rawahu Muslim. Ukarimu mpaka kunatokea maajabu. Allah akimpenda mja humuonyesha mambo ya ajabu ajabu. Hadithi hii ya tatu ya Abu Hurairah radhiallahu anhu inatupa kisa, historia kidogo, ambayo anasema ani Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu anazungumza wakati fulani, bainama, kipindi fulani, rajulun yamshi bifalatin, jamaa moja akiwa anatembea katika uwanja. Falati ni uwanja wa kule jangwani, hakuna chochote, hakuna maji, hakuna nini, vumbi tupu. Bainama rajulun yamshi bifalatin min al-ardi, wakati alipokuwa huyo mtu anatembea kwenye uwanja, fasamia sautan fi sahabatin, huyo jamaa akasikia sauti, kulikuja kiwingu. Unaona, kuna wakati kunakuwa mawingu mengi makubwa ya mvua ya radi na nini, lakini kuna wakati kunakuwa tu kiwingu kimoja kimejitenga hivi, hakiendi, hakinyeshi mvua wala chochote, kimekaa tu. Sasa huyo jamaa akaona hicho kiwingu, lakini akasikia sauti inatoka katika kile kiwingu. Sauti inamwambia asqi hadiqata fulani, nenda mbele yako kuna bustani, hebu saidia kusambaza maji yaenee katika bustani yake. Kumbe kile kiwingu kilikuwa kimetumwa kikamwagie maji kinyesheleze bustani ya huyo jamaa. Basi jamaa akasema, akasogea, fatanaha dhalika sahabu, lile wingu likasogea likielekea upande ule wa bustani. Fa afragha ma'ahu fi harratin, basi wingu lile likabubujika maji, yani maji yakatoka katika lile wingu likamwagia kwenye harra. Harra, tulipokuwa Madina tulikuwa tunaona milima lakini majiwe meusi. Tukauliza ilikuwaje majiwe haya kuwa meusi? Tukaambiwa zama hizo za kale kuliwahi kuwa volkani, ule moto unaotumbuka kutoka katika tumbo la ardhi. Sasa moto ukimalizika, ardhi imetapika, vile vinavyokauka vile vinageuka mawe meusi. Ndiyo maana ya harra. Sasa akasema fa idha sharjatu, fa idha sharjatun min tilka shiraji qad istawabat dhalika almaa kullahu. Na neno sharja hapa, waliokwenda Dubai, kuna miji mitatu Dubai, no, Imarati. Capital, mji mkuu ni Abu Dhabi, Abu Dhabiin baba wa Dhabi. Dhabi ni kimnyama kimoja cha hovyo sana, lakini Abu Dhabi, Waarabu wanatoa majina katika kuyapa miji yao, wengine ni vichekesho. Sasa fa idha sharjatun, sharja ni ardhi. Ukiwa pale Dubai kama kilomita 30 sio 50 hivi, mimi niliwahi kufika kule Sharja. Asili ya Sharja ni mahali ambapo panakuwa kama vile pana bonde, mvua ikinyesha Basi pana maji yanatembea, yani kupitia lile bonde yanakwenda kwingine. Na ndio hadithi inasema fa idha sharjatun min tilka shiraji qad istawabat dhalika almaa kullahu, yani yale maji yaliyomwagika katika kile kiwingu yalimwagikia mle ndani ya bonde lile likawa limejaa maji, lakini maji yale yanapelekea wapi? Hayabaki kule kwenye pembezoni mwa sharja mwa bonde, bali yamekwenda yakaenea mahali ambapo yanahitajika sasa. Yale maji inahitajika yazolewe, yarushiwe, yanyweshelezwe mimea. Ndio hapa anasema qad istaw'ab dhalika almaa kullahu fatatabba'a almaa. Huyu jamaa yule rajulun huyu bainama rajulun, yule jamaa alisikia sauti katika kile kiwingu inamwambia nenda kule kwenye sharja kule kuna bustani unywesheleze, yani zoa maji eneza kote. Sasa yeye akaenda kule na kile kiwingu kimeshamwaga maji yake, akawa naye sasa anaelekea fatanaha na fa idha rajulun qaimun, yule jamaa akaingia katika ile bustani kama alivyoamrishwa na ile sauti iliyokuwa katika kile kiwingu. Yule jamaa akaona mtu amesimama fi hadiqati, katika ile bustani yake, yuhawilu almaa bimishatihi, anakuwa anaelekeza maji huku na kule kwa chombo ambacho unaweza ukazolea maji unaeneza huku na kule. Faqala lahu, akamwambia ya Abdallah, akamuuliza wewe, ewe mja wa Allah. Qala masmuka, jina lako nani? Akamwambia fulani, jina lake. Lakini fulani hili jina yule jamaa kalisikia katika lile wingu, fulanu lilismi alladhi sami'a fi sahaba, kama vile ni Abdurrahmani amemsikia anasema nenda ukanyosheze ile bustani ya Abdurrahmani. Mimi nafika pale namkuta mtu, akamwambia wewe nani? Faqala lahu, akamwambia na wewe nani? Ya Abdallah, lima tasaluni an ismi? Yule jamaa akamuuliza, wewe mbona umo ndani ya bustani hapa, jina lako nani? Akamwambia jina lake. Sasa na yeye yule anamuuliza, wewe kwa nini unaniuliza jina langu? Faqala, yule jamaa alisikia sauti, anakumbuka lile jina, ndio akamwambia mwenye jina lake. Jamaa anashtuka, akamwambia inni samitu sautan fi sahabati na fi sahabi alladhi hadha mauhu, anasema mimi nimesikia sauti na nipa jina lako kutoka katika kiwingu, na hicho kiwingu ndicho kimekuja kikamwagia maji haya. Haya ni maji ya hicho kiwingu. Hey. Sauti inaniambia ewe fulani, asqi hadiqata fulani lismika, mimi kama ni Salim, nenda pale katika ile bustani ya Abdurrahman unyosheleze, usambaze maji yaenee katika bustani yake. Sasa wewe hunijui, mimi sikujui, lakini nimesikia sauti inaniambia jina lako, ndio maana nimekuja hapa, imeniamrisha kuja kusaidia. Yule jamaa aliyesikia na akaona maajabu, anaingia katika bustani isiyokuwa yake, akamuuliza, yani ile shauku, yani ana hamu ya kujua, wewe mpaka kutajwa katika kiwingu jina lako, mimi nije nikusaidie Kueneza maji humu. Fama tasnau fiha, unafanya nini? Unafanyaje? Kuna nini wewe unafanya mpaka uwe na heshima kubwa kama hiyo? Faqala, yule mwenye bustani akajibu, amma idh qulta hadha, kwa kuwa umesema hayo yote, umenilazimisha nikujibu, nikupe siri. Fa inni andhuru ila ma yakhruju minha, mimi ninapolima nimeshatayarisha kila kitu, nasubiri mazao, nikishavuna nagawa mazao yale, ikiwa ni matunda, maharagwe, sijui mchele au nini, thuluthi tatu, yani mafungu matatu. Fa atasaddaqu bithuluthihi, fungu la kwanza linatolewa sadaka. Haendi kwanza kula, bana, hatumii kabla hajatoa sadaka. Hii ndio heshima ya huyu mtu kutajwa huko katika mawingu na kutumiwa mtu kumsaidia kufanya kazi, bustani yenye baraka, bustani yenye kheri nyingi. Thuluthi ya pili, yani kingine kile fungu la pili, wa akulu ana wa iyali thulutha, na nakula fungu lingine thuluthi yake, yani wanaita hivyo, mimi na familia yangu na wale wote walikuwa pamoja na mimi katika familia. Fungu la tatu linakwenda wapi mzee? Wa aruddu fiha thuluthahu. Aruddu fiha maana yake fungu lingine ni kama mbegu zitakazorudishwa tena kule katika bustani kupandwa. Sasa kila anayelima asili vyote. Hii ni system wakulima wanatufahamu hapa. Ukilima unavuna, ukivuna gawa makundi mafungu matatu. Sawa jamani, kwa sababu umejaliwa na Allah tabaraka wa taala, mridhishe Allah kutoa fi sabilillahi, tayari umemridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana nyingine, utakapotoa Allah atakuneemesha tena, utavuna mwaka kesho mara nyingine au miezi sita baadaye, inategemea na shamba gani. Kwa hiyo toa katika mafungu matatu, toa la kwanza sadaka, la pili kula wewe na familia yako, la tatu mbegu rudisha tena kule shambani. Rawahu Muslimu, Imam Muslimu ndiye alitusahihishia hadithi hii. Jamani, tunafahamu, maanake hapa inabidi kwenda polepole kwa sababu matamko magumu magumu yanahitaji utaratibu na wa kufahamu na kufahamishana. Tumeelewana hapo eh? Hadi hapa tunakwenda vizuri eh? Naam. Mlango wa 61, babu annahyi anil bukhli washuhi. Mlango huu mpya tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe tumedhibiti, tumesoma vizuri, tumefahamu milango yote 60 iliyopita. Hadithi nyingi sana, 560 na 62. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qala Allah ta'ala, wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra.
Wama yughni anhu maluhu idha taradda. Waqala ta'ala waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Wa amma al-ahadithu faqad fataqaddamat jumlatun minha fi al-bab as-sabiqi. Tungali tunamalizia malizia mlango wa ukarimu na ubakhili, na neema za ukarimu na hatari za ubakhili. Mlango mpya huu wa 61 unatukataza mambo mawili yanafanana. Jambo la kwanza, ubakhili. Ubakhili maana yake wewe unavyo lakini moyo wako hautaki kukuruhusu kutoa. Sawa? Ama shuha ni kama vile unaona watu wanachangia kwenye sinia moja hivi ya pilau, sijui ya nini, ya ugali, unavyotaka kusema. Shuha maana yake ni kula kwa kupigania, kwa kukimbizana pale. Wacha nile mbio mbio tongi kubwa au siku nyingi ili nishibe kabla ya wengine. Ndio shuha. Yaani huwataki wenzako wapate na wao au washibe. Kuna watu wako hivyo wa roho yani. Au wachoyo. Hizi zote ni tabia tunazo, tunaziona katika maisha yetu. Tumekuwa tunaona, tumezaa tunaona. Na mzazi mwema ni yule anayekaa naangalia watoto wake wanavyokula, wasikimbizane kimbizane. Ukimwona mtoto anakimbizana kimbizana ashibe mapema, hebu muwahi, muwahi umlee vizuri, kwa sababu shuha huu roho uchoyo husababisha roho mbaya. Unaweza ukaleta husda, watoto wakaumana wakaumizana, au ndugu. Si bure Allah kutuletea matamko tofauti yanayokaribiana. Ndio uzuri na utajiri wa lugha ya Kiarabu. Sasa katika sura hii ya Al-Laili, Imamu Nawawi rahimahullah ta'ala ametuletea kipande kidogo tu cha 8 hadi 11. Ameweka anasema wau inaonyesha huku nyuma kuna habari nyingine ishasemwa, lakini anakusudia tamko kwa sababu huku Allah alianza matamko ya watu wema, wakarimu wema, watu wazuri kwa kutoa. Wa amma man bakhila, wale waliotoa, fasanuyasiruhu lilyusra, yule atakayetoa nitamrahisishia kila kheri. Akishika jani linageuka noti akishika jiwe linageuka dhahabu. Yusra. Lakini kuna kuja sasa dhiddu, kinyume cha yusra, ndio kule lilusra. Wa amma man bakhila, sasa yule atakayekuwa ni bakhili, mukabili ya kul man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna. Kisha hapa wa amma man bakhila, wa amma yule atakayejidai kuwa bakhili akabana, wastaghna, na akajiona kwamba yeye ana vyake vinamtosha mwenyewe, hataki kuwapa wengine. Wakadhaba bilhusna, na mukabil kule, yani katika balagha ndio inaitwa mukabala, katika matamko tamko tamko na tamko hili na contrary yake, yani kinyume chake. Huu ni mtindo wa lugha unavutia sana ukisikia kambi mbili zinatofautiana kwa misimamo. Anasema Ama yule atakayekuwa ni bakhili na akajidai hataki kutoa akabana ili awe tajiri, aendelee kuwa tajiri bila kutoa, wakadhaba bilhusna, na akakataa wema utakaomtokea, utakaompata, utakaomfika siku ya Kiyama, fasanuyasirhu lilusra, tutamrahisishia. Hapa kuna kebehi hapa, Allah anamkebehi, badala ya kusema tutamwadhibu, tutamtia uzito, anaambia tutamrahisishia lilusra, uzito, tutamrahisishia mazito, matatizo. Ndio pale watu wengine wanaona mambo yanakwenda vibaya, hawajui kwa nini anakwenda vibaya, kumbe kalimbikiza limbikiza, kaunti zimejaa, sijui nyumbani kumejaa, magala yamejaa, sijui mastoo yamejaa, mafriji yamejaa, makunjile nini, friji, kila kitu kimejaa, anaona raha, kumbe kunakuja matatizo. Sasa yale matatizo mtu hajui yametoka wapi, ndio usra, uzito wa maisha. Wama yughni anhu maluhu idha taradda, na wala zile mali zake alizolimbikiza na kuwekeza na kujaza, siku atatupwa katika moto wa Jahannam. Taradda, kutupwa yani, sio moto wa Jahannam ni shimo, basi zile mali hazitomsaidia kwa chochote. Insha Allah, kesho Mwenyezi Mungu atujalie chombo kisileti matatizo. Mimi kinanikera, unajua sisi wazee tukiletewa tu fujo kidogo hivi tunahangaika. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe tumefahamu na tujalie tuwe tumezungumza vizuri, tumeeleweka, tumefahamika. Hiyo ni neema kubwa sana, na Allah tujalie maisha kesho tena uhai, afya njema, nini, tufike kwa usalama, tuweze kuendelea na darasa letu. Allah wabariki. Wa hadha, kila kama kuna swali moja au mawili, karibuni. Allah awajalieni kila la kheri. Naona kheri, mashallah, tumefahamu japo hadithi ngumu ngumu, yani matamko magumu, lakini tumefahamu visa, mithali, mifano mbalimbali. Hii inasaidia kusomesha watoto, kusomesha wandugu, kusomesha marafiki. Na ukitoa mifano kama hivi, hapana ya kutunga. Kuna watungaji wengi sana katika watu wa mawaidha, wanaharibu sana mawaidha kuleta uongo uongo tu. Hapa hatuzungumzi visa vya uongo, ni mutafaqun alaihi, sahihu Muslimu na nani, visa vizuri vya ukweli. Ukitoa kisa cha ukweli unapata thawabu, atakayetoa kisa cha uongo anapata dhambi, japo yeye yuko masjidi pale, sio kwenye hutuba au nini, anataka kuliwaza watu. Hapana, sisi hao makaswasuna katika ilmu ya hadithi wamechafua sana, wametunga hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tunaelekea kule kwenye Rabia awali mwezi huu ambao ujao aliozaliwa ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna hadithi nyingi za uongo zimetungwa, uongo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitutahadharisha tangia masahaba. Nanyi muambie hao walio jirani pembezoni mwenu wanaofanya mambo hayo Afrika au wapi pale ambapo unakuta mashehe na vilemba na vikoi wanacheza densi ndani ya masjidi, eti wako wana dhikri. Hakuna hayo mambo, hamna. Upuuzi mtupu, bid'a tupu hizo, tena ni upotevu kweli. Tena watu wamedanganywa miaka 1800 mpaka leo, toka Mwarabu ametoka Yemeni, mwingine akatoka Maskati akaja kuweka Uislamu pale, wakachukua baadhi ya mambo yaliyotokana na zile nyakati. Tulikuwa hatujasoma. Sasa Kiarabu tunacho, aya tunazo, hadithi sahihi tunazo, vitabu vipo. Vipi wasomi wa dini wanakuambia mimi nakwenda kula wali wa maulidi kwenye mango? Tena huyo ndio shehe mkuu kabisa katika mashehe watu wa mawaidha katika masajidi zetu. Sisi tunaona ajabu sana. Allah waongoze, sijui itakuwa. Sisi tuliacha. Kwa nini tuliacha? Kwa sababu haki ni haki. Ukijua haki achana na batili, sio kwa sababu ya pilao. Kuna andazi kule, kuna nyama huko, kuna nini, kuna wafadhili watatoa chochote, kwenda kuimba tu walamma sio abtaju limlaa bismi dhati aliyya fa idha albarakati ala ma ana bihi wa aula, vitu kama hivyo tulisoma hizo barzanji tu, tunajua mwanzo mpaka mwisho, lakini tuliweka yote matanga tukaweka pembeni, sijui mahitima, yote hayo vitu vyote viliwekwa kwa ajili ya watu, Sio kwa ajili ya dini. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Ee Mola wetu, tupe uongofu, zitakase nafsi zetu na nyoyo zetu, zipe ya Rabbal alamina akili zetu fahamu. Tunakuomba utujalie Waislamu wema wenye kufuata kitabu chako, fundisho yako matakatifu na mafundisho ya mtume wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam matakatifu. Tujalie tuwe katika watu wa sunna wa kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyofundisha, ili duniani tumalize vizuri na akhera tukakutane naye mahali pazuri pembeni ya kisima chake kitukufu. Wa sallallahu sallam wa baraka ala nabina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Samahani tena kwa dakika zote.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.
Barakallahu fikum.